Ufahamu ugonjwa wa Ebola. Huo ni utangulizi wa makala yetu ya leo ambapo nimewaletea makala inayohusiana na historia ya ugonjwa wa Ebola. Kwa mara ya kwanza ugonjwa wa Ebola inasemekana ulizuka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo mnamo mwaka 1976. Huo ni ushahidi wa WHO, shirika la afya duniani, ambapo uligundulika katika kijiji kimoja kilichokuwa karibuni na mto ulikuwa unaitwa mto Ebola, na kutokana na mto huo basi tukapata jina la ugonjwa wa Ebola. Ebola ni ugonjwa ambao unaambukizwa, ni ugonjwa wa maambukizi ambapo unaambukizwa kwa njia ya majimaji, kama majimaji ya mtu mwenye ambaye anaumwa ugonjwa yakaja yakaguswa yakaingia katika mwili wa mtu ambaye sio mgonjwa, na mtu anaweza akapata ugonjwa huo kwa njia rahisi sana. Pia vile vile mpaka sasa chanzo cha ugonjwa huu au chanzo cha virusi hivi hakijajulikana vimetokea wapi, ila watu wengi wanahusisha ugonjwa huu pamoja na mnyama jamii ya popo. Kwa sababu popo ni mnyama ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kubeba virusi hivi na kuvisambaza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama tulivyoona kwa HIV. Ugonjwa huu ulipohusishwa na mnyama jamii ya gorila na sokwe mtu hawa ambao walihusishwa na kama ni chanzo mojawapo cha ugonjwa wa HIV. Mpaka sasa Ebola imezuka katika miaka mbali mbali kutoka umegundulika mwaka 1976 mpaka katika miaka ya 90. Kwa mfano ulikuja ulizuka tena katikati hapo, ukaja ukazuka kwa nchini Sudani, ukazuka demokrasia ya Kongo, ukazuka Kongo ile Kongo ya Zaire. Mpaka kutoka miaka hiyo ugonjwa ukaja ukatulia hadi kufika miaka ya 2013 ugonjwa ukazuka tena Afrika Magharibi katika nchi za Sierra Leone na Guinea na nchi nyingine. Kule ugonjwa uliua maelfu ya watu kwa sababu watu wengi walikuwa hawana uelewa na ugonjwa huu, haujawahi kuzuka kule nchini kwao. Kwa maana hiyo ugonjwa ukaja kuua maelfu ya watu, mgonjwa kaumwa, mtu anamwai, mgonjwa tumpeleke hospitalini. Ndio kadri ugonjwa ulikuwa unasambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Katika miaka 2018 ugonjwa ukaja ukazuka tena kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika Mashariki ugonjwa huu umeonekana sasa nchini Uganda. Mpaka sasa makala yangu inaishia hapa, na usikose kusubscribe na kushare na kulike video hii. Pia vile vile usikose video inayofuata ambapo nitaeleza jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu. Na asanteni, karibuni tena.